Kifo cha Raila Amolo Odinga aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya na kiongozi wa upinzani kwa muda mrefu kinaashiria mwisho wa maisha yake katika historia ya siasa. Kwa zaidi ya miongo minne, Raila alijitambulisha kama mwanaharakati wa haki za uchaguzi, akichukua mapambano yake kutoka kwenye mchakato wa uchaguzi hadi kwenye mahakama, akipinga uadilifu wa uchaguzi wa Kenya na kuunda mfumo wa katiba ya nchi katika mchakato huo. Mwanahabari wetu Chebet Birir anarejea ama anarejelea jinsi kesi za Raila Odinga kwenye mahakama, hasa kesi yake maarufu kwenye mahakama kuu, zilivyofafanua upya siasa za Kenya.
Siasa za Raila Odinga zimedumu kwa zaidi ya miongo minne, kuanzia kwenye mapambano yake ya demokrasia ya vyama vingi katika miaka ya 1980 hadi kuwa waziri mkuu kwenye serikali ya muungano wa kitaifa baada ya uchaguzi wenye utata wa 2007.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling as the Prime Minister of the Republic of Kenya.
Kuliko mwanasiasa mwingine yeyote wa kizazi chake, Raila alijitambulisha kama ishara ya mapambano dhidi ya ukiukaji wa haki.
Nothing would have pleased me more if I had lost fairly. As you know that I'm a sportsman.
Aligombea urais mara tano, akipigana na matokeo ambayo alidai kuwa kulikuwa na wizi wa kura. Kwa kufanya hivyo, alisukuma mahakama na mifumo ya uchaguzi ya Kenya kubadilika. Mnamo mwaka wa 2007, Raila Odinga alipinga matokeo ya uchaguzi akidai kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa na ukosefu wa uadilifu. Vurugu zilitokea baada ya tume ya uchaguzi ya Kenya kumtangaza Rais Mwai Kibaki kuwa mshindi mnamo Disemba tarehe 30 mwaka wa 2007. Vurugu zilidumu kwa wiki kadhaa na kusababisha zaidi ya watu 1,100 kuaga dunia na watu zaidi ya 650,000 kufurushwa makwao.
Kenyans are deeply disturbed and angered by the attempt of this government to steal this election through a process that was fraudulent at every step of the way. The people know that they voted to reject the incumbent and put in place a president and a government they will have faith in.
Uamuzi wa mara kwa mara wa Raila wa kutafuta haki kupitia mahakama na kwa maandamano barabarani uliashiria mabadiliko makubwa katika utamaduni wa baada ya uchaguzi nchini Kenya. Mnamo mwaka wa 2013, Raila Odinga alipingana tena na matokeo akidai kuwa kulikuwa na udanganyifu kwenye uchaguzi. Mahakama Kuu kwa kauli moja ilithibitisha ushindi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, lakini mnamo mwaka wa 2017 mahakama ilifanya historia kwa kubatilisha uchaguzi wa rais, uamuzi wa kwanza wa aina yake barani Afrika, ikidai kuwa kulikuwa na makosa makubwa.
Some persons conspired and executed a scheme to deny Kenyans their democratic right to elect their leaders. Some persons gained entry to the IEBC election management database and assumed the role of our collective sovereign.
A declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Uamuzi huo ulionekana kama uthibitisho wa madai ya muda mrefu ya Raila kwamba uchaguzi wa Kenya ulihitaji mageuzi ya kina. Mahakama iliamuru uchaguzi mpya wa urais ufanyike ndani ya siku 60. Marudio ya uchaguzi wa urais ulifanyika mnamo Oktoba tarehe 26 mwaka wa 2017. Hata hivyo, Raila Odinga alisusia uchaguzi huo akidai kuwa hana uaminifu wa tume ya uchaguzi na ukosefu wa mabadiliko.
Do not participate in any way in the sham election. We are aware that the bloodthirsty regime is planning to use every excuse to massacre our people.
Katika kile kilichokuwa mchuano wake wa mwisho wa kisiasa, Raila Odinga aliwasilisha tena hoja yake Mahakama Kuu baada ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022 akidai kuwa matokeo yalichakachuliwa na ukosefu wa uwazi ndani ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Ingawa mahakama ilithibitisha ushindi wa Rais William Ruto, kutawazwa kwa Ruto kukaigawanya tume ya IEBC.
For avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati.
Madai ya Raila yaliacha mageuzi ya kudumu ya kisheria na kisiasa ambayo yaliinua mahakama kama msuluhishi mkuu wa mivutano ya uchaguzi. Udhabiti wake uliimarisha mamlaka ya mahakama na imani ya umma katika mahakama. Kwa mamilioni ya Wakenya, Raila Odinga alikuwa zaidi ya mwanasiasa. Alikuwa ishara ya upinzani na mageuzi. Kujitolea kwake kupigania haki ya uchaguzi kuligeuza mahakama kuwa viwanja vya uwajibikaji. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiendelea.